Ni majirani haswa wa misikiti. Msikiti uko hapo na yeye yuko hapa, lakini hasikii hata adhana. Ni kuwa huyu amekojolewa na sheitani katika masikio yake au katika sikio lake. Na kuna wengine adhana hawasikii, lakini wanaendewa, wanaamshwa, bwana bwana bwana, swala swala swala, amka twende tukaswali. Anakuja bwana. Ukimwacha ukiondoka, anachukua shuka anajifunika. Sheitani kishafanya kazi yake, hawezi kutoa shuka ile aje msikitini. Kwa hiyo Abdallah bin Mas'udi, Mwenyezi Mungu amwiye radhi, anasema kwamba dhukira inda nabii, palitajwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba rajulun nama lailatan, ya kuwa mtu mmoja alilala usiku hata asbaha, mpaka akapambauka asubuhi, hajaswali, anakuja kujikuta namna hii tayari saa 2 tayari, 3 kasoro tayari, saa 1 tayari, 2 kasoro. Mtume aliposikia habari hizo akasema, dhaka rajulun, huyo mtu huyo, bala shaitanu, shaitani alimkojolea, fi udhunaihi, katika masikio yake mawili. Au qala, au Mtume alisema fi udhunihi, sheitani alimkojolea katika sikio lake, ndiyo maana alishindwa kuamka. Hiyo ni hadithi ya 1165. Hadithi ya 1166. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amuie radhi. Na tulisema Abi Huraira akapokea hadithi 5374. Huyu ni hadithi hizi ni hadithi nyingi sana, na hakuna sahaba yoyote aliyempata Abu Huraira. Kapokea hadithi nyingi sana Abu Huraira.